Promover TV, a home of testimonies.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, leo ni Mei 2023, ushuhuda huu ama darasa hili ambapo tumepata wasaa mzuri wa kipindi hiki cha wito kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu Profesa John Mwakilema hapa Dodoma. Alikuwa na semina. Baada ya semina tumepata wasaa sasa wa kuweza kusikiliza. Pengine kuna baadhi ya watu ambao wamebarikiwa kwenye semina ya wachungaji, namna gani usimamizi na vitu vingi ambavyo amefundisha. Lakini pia yeye ni mkuu wa chuo cha Zoe, lakini pia ni mtumishi wa Mungu na yeye ni mchungaji na ni mwangalizi pia wa makanisa yote ya neno la kinabii Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo anayo mambo mengi, lakini kanisa ambalo yupo ama makao makuu ya kanisa lake liko pale Mlandizi Kibaha. Ehe, ndipo ambapo yuko hapo. Kwa hiyo leo hii niko naye hapa mtumishi wa Mungu, anayo mambo mengi ya kutuambia, mapito, wito wake alivyoitwa, kupata chuo na mambo mengi tutagusia pia, kwa sababu yeye yupo kwenye huduma hii ya kinabii. Atatugusia pia kutuambia, je, yeye ni mkuu wa chuo, vipi kuhusiana na watu ambao wanasoma theology? Kimungu ni sawa sawa, ni sahihi ama namna gani? Tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe bwana.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Nimefurahi pia kuwa na wasaa mzuri wa kukutana na wewe.
Amina, na mimi nashukuru sana kuonana nawe.
Sawa.
Ndiyo.
Majina yako kama nimeyapatia unaweza kuyarekebisha na huduma.
Umeyapatia. Mimi naitwa John Mwakilema.
Ndio.
Na kwa asili ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, lakini Mungu aliniita nikiwa katika umri mdogo kabisa.
Amen.
Mimi sitoki katika familia ya Kikristo. Wazazi wangu hawakuwa Wakristo, lakini nilianza kupata maono ya Yesu Kristo nikiwa na umri wa miaka 10.
Amen. Tutaenda mbele zaidi. Nafikiri kanisa pamoja na chuo tutavipata kwa ujumla.
Ndiyo,
Sasa nataka umbariki huyu mtazamaji ambaye anasikiliza na anayetazama pia, alafu baada ya hapo tuingie sasa kwenye.
ndiyo. Sawa sawa. Basi nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako kuu ya siku ya leo. Asante Bwana, bariki wasikilizaji, bariki wahudumu wote wa kipindi hiki. Ninawakabidhi mikononi mwako na ubariki mazungumzo haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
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 Ndio, umeanza kwamba hautoki katika familia ya Kikristo.
Ndiyo.
Tuanzie hapo.
Kwa hiyo nilipokuwa na umri wa miaka 10 nilianza kupata maono ya Yesu Kristo. Alianza kusema na mimi. Ufahamu wangu haukuwa mkubwa sana, lakini yale maono yaliendelea, na nilipokuwa darasa la 6 nilifanya uamuzi wa kukabidhi maisha yangu kwa Yesu.
Ukiwa na umri gani?
Wakati huo nilikuwa na umri wa karibu miaka 14 hivi. Kwa hiyo baada ya pale nilipomaliza shule ya msingi, nilikwenda shule ya sekondari, na kule Mungu aliendelea kunitumia, nikaweza kuwa kiongozi wa wanafunzi waliokoka katika shule ile niliyosoma, na nilikuwa nashuhudia wanafunzi, na wanafunzi walizoea kuniita mchungaji, wengine waliniita askofu. Kwa hiyo wanafunzi, nilikuwa mchungaji wa wanafunzi kwa miaka ya kwanza 4 nikiwa shule ya kidato cha kwanza hadi cha 4. Lakini nilipokwenda pia kidato cha 5 na cha 6 niliendelea na wokovu, na maisha yangu ya wokovu yamesaidiwa pia na watu wengi, kwa sababu baada ya kumjua nilianza kwenda kanisani katika kanisa la Assemblies of God ambako nililelewa kiroho. Niliendelea pia kufanya kazi ya kushuhudia hata nikiwa mwanafunzi. Mara nyingi nilipokuwa likizo nilikuwa nakwenda kuzunguka kushuhudia na kuhubiri. Kwa hiyo hayo yakawa maisha yangu ya wokovu nikiwa mwanafunzi, na wanafunzi wengine wengi waliweza kuokoka kupitia huduma yangu. Baadaye nilipomaliza masomo ya kidato cha sita, mimi kwa kweli nia yangu ilikuwa ni kuwa mhandisi, na nilisoma masomo ya sayansi ambayo nilifaulu, nikapata nafasi katika chuo kimoja kule India. Lakini pia nikiwa katika Jeshi la Kujenga Taifa nilipata nafasi ya kuweza kujiunga na Jeshi la Wananchi katika upande wa urubani. Nikiwa katika hali hiyo kwenye kambi ya jeshi ya Kunduchi, ndipo Yesu aliponitokea na kusema na mimi kwamba niondoke nikafanye kazi yake. Kwa hiyo niliweza kuaga viongozi wangu wa kijeshi. Mwanzoni kwa kweli hawakunielewa, hasa nilipowaambia Mungu amesema na mimi, wanauliza huyo Mungu namuona wapi? Kwao haikikuwa kitu rahisi. Lakini hatimaye nashukuru Mungu aliniruhusu. Kwa hiyo waliponiruhusu niliondoka kwenye kambi ile ya Kunduchi. Mungu akanituma kwenda kwenye mji wa Arusha. Nikafanya huduma pale, lakini alinituma zaidi kwenda kwa Wamasai. Kwa hiyo nikaenda kule kwa Wamasai nikisaidiwa na mama mmoja ambaye alikuwa mama yangu wa kiroho, ni marehemu sasa. Yule mama wa Kimasai nilimuombea yeye na familia yake na mume wake walikuwa ni wagonjwa. Walipopona yule mama akajitoa kuanza kunipeleka kwa Wamasai. Kwa hiyo nikahubiri kwa Wamasai, lakini niweza kuhubiri mikoa mingine pia mbalimbali na kuzunguka. Na kipindi chote hicho nilipopata wito ilikuwa mwaka 85. Sikushughulika na mambo ya chuo kabisa, nilikuwa tu nikizunguka kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu sehemu mbalimbali. Lakini nilipofika mwaka 94 Mungu alianza kusema na mimi. Kidogo mwanzoni nilishangaa, maana nilikuwa ni wale wenye mtazamo wa kwamba hawahitaji tena elimu, ina faida gani? Mradi mtu una Roho Mtakatifu, unamsikiliza Mungu, inatosha, unaendelea. Lakini hicho pia hakikuwa maamuzi yangu kwamba labda nilikuwa na tamaa ya kutaka kusoma theolojia au nini, ila Mungu alianza kusema na mimi, na baada ya pale pia sikuchukua uamuzi haraka. Ilichukua muda karibu mwishoni, miaka ya 90 ya mwishoni, ndipo nilipochukua hatua ya kwenda kwenye chuo cha Biblia ambacho pia Mungu aliniongoza. Nikasoma masomo yangu ya shahada ya kwanza katika chuo cha Teamwork Bible College kule Afrika Kusini. Nikafanya shahada ya pili, alafu nikaja nikamalizia 2009 shahada ya udaktari. Na Mungu aliniagiza kwamba niwafundishe watu wake neno lake. Kwa hiyo nikapewa na jina kabisa kwamba hicho chuo nikiite Zoe. Mimi sikujua ile ilikuwa ni lugha, baadaye nikaja kugundua kwamba ni lugha ya Kiyunani. Zoe maana yake uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu akanituma na akasema, nataka uwafundishe watu ushuhuda wa kitume ambao unaleta uzima wa milele. Ndio maana ya wito wa kile chuo. Kwa hiyo nilianza rasmi mwaka huo niliomaliza kule mjini Dar es Salaam. Nikaanza masomo nikiwa natumia majengo ya watu. Kwa hiyo niliendelea kwa njia hiyo. Na labda niseme kitu kimoja kwamba mara nyingine kuna mitazamo ya watu ambao wanasema vyuo vya Biblia havitakiwi, sio vya kiroho, ama wamepata maono. Wanaweza wakawa sahihi kwa upande mmoja, lakini wakakosea kwa upande mwingine. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu neno theolojia linatokana na maneno mawili ya Kiyunani, theos likiwa na maana Mungu na lojia likiwa lina maana elimu. Kwa hiyo maana yake elimu ya Mungu. Sasa tatizo linakuja kwamba kuna theolojia za aina mbili. Aina ya kwanza ya theolojia Ni ile elimu ambayo imetafitiwa kwa akili za kibinadamu, alafu watu wakapangilia kwamba Mungu yuko hivi na hivi na hivi. Hiyo ni theolojia ya aina ya kwanza.
Una focus.
Okay, kwa hiyo hiyo ndio theolojia ya aina ya kwanza. Na hii theolojia ya aina ya kwanza, binadamu anapangilia vitu yeye mwenyewe na anajaribu kuingiza na elimu zingine ili kuelezea ule ukweli. Na hii watu wana hiari ya kufanya mambo yaende kama wanavyotaka, kwa sababu wanatafiti kwa akili zao wenyewe. Kwa hiyo tunaona kuna theolojia ya elimu ya kwanza ambayo inatokana na fahamu tano za kibinadamu, Kiingereza wanaita sense knowledge. Wewe umetafiti kwa maarifa yako, hata kama umesoma maandiko au umeangalia sehemu zingine, halafu ukafikia hatima ukasema ukweli kuhusu Mungu ni huu na huu. Kwa hiyo unaweza ukabobea na elimu hiyo mpaka juu kabisa. Ukakuta umefika juu kabisa na elimu, lakini zinazotokana na utafiti wa kibinadamu. Sasa hizi elimu zinazotokana na utafiti wa kibinadamu, tufahamu kwamba Mungu ni roho na mambo yake ni ya kiroho. Mara nyingi hizi elimu zinakosea vitu vingi. Mathalani, nichukulie kama Ulaya walivyokazana sana na theolojia inayotokana na utafiti wa kibinadamu, baadaye wakaanza kuona kwamba baadhi ya mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia kwa kweli sio ya kisayansi. Mathalani, kuzaliwa kwa Yesu bila baba wa kibinadamu, kufufuka kwa Yesu, kutembea juu ya maji. Hivi vitu vyote vinakataliwa na theolojia zilizotafitiwa kwa kutumia elimu ya sayansi. Sasa theolojia ya aina hii haileti uzima, inaua. Na siwezi kumshauri mtu aende akasome theolojia ya aina hii. Lakini kuna elimu ya Mungu inayopatikana kwa ufunuo. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16. Mtume Petro anawaambia watu wake kwamba hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi habari za nguvu zake Bwana, ila tulipata ufunuo, tulimuona wenyewe pale mlimani, alitutokea akasema na sisi, na Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mstari wa 19 sura hiyo hiyo anasema, kwa hiyo tuna neno la unabii lililo imara zaidi. Hili ni neno la ufunuo. Neno la ufunuo linaleta na lenyewe ni aina ya elimu yake juu ya Mungu, haijatafitiwa kwa akili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Anasema mambo hayo sisi tumefunuliwa kwa Roho. Lakini mtu akisema tukijumla jumla kwamba sitaki theolojia. Theolojia ni elimu ya Mungu. Hata kama hujaenda chuoni una elimu fulani ya Mungu, ndio maana unaamini kwamba Mungu ni mmoja, unaamini Mungu ni upendo. Hiyo ni ufunuo ulioupata,
Na kwa maana hiyo na hiyo ni theology.
nayo ni theolojia, ila ni elimu ya Mungu ya ufunuo. Hata ambaye ni Mkristo wa kawaida ana theolojia yake na misimamo yake ya kiroho anayo. Sasa mtu akiniambia yeye hana misimamo ya kiroho, maana yake anaweza kabebwa na upepo wowote. Na hili tunaliona tatizo kwenye kanisa la sasa, watu wanavyochukuliwa na elimu za uongo kwa sababu hawana elimu inayojulikana ya ufunuo. Sasa ile elimu ya theolojia ambayo ni ya kutumia akili, kwa kweli akili ya binadamu haiwezi kumjua Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, lakini kwa sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Hawa wenye hekima ya kibinadamu hawawezi kuelewa kwamba inawezekanaje Yesu afe msalabani alafu mimi niweze kuokoka. Wanaona kwao ni upuzi. Lakini unapofikiria kwa ufunuo unaona kwamba hiki kitu kinawezekana. Na zile elimu za theolojia zilizotafitiwa kwa akili tunaona mara nyingi zinakataa hata utendaji wa Mungu, kwamba Mungu anaweza kuponya wagonjwa, labda miujiza bado inaendelea, Mungu anaweza kusema na watu. Elimu zile zinakataliwa. Lakini kwa upande mwingine, elimu yoyote ina mpangilio na ina utaratibu wake. Hata elimu ambayo imefunuliwa na Roho Mtakatifu, sio kwamba Roho Mtakatifu yeye anafanya mambo shagarabagara, kitu ambacho nilikuja kujifunza baadaye. Watu wengi unakuta mathalan hawaijui Biblia vizuri. Kuna maneno yamo ndani ya Biblia na mafunuo yamo ndani ya Biblia hawayaelewi. Na wanaweza wakapotosha watu. Nakumbuka wakati mmoja zamani kuna neno ambalo Mtume Paulo anazungumza juu ya mede ya thawabu yetu. Mchungaji mmoja akakazana kuhubiri, akasema watu wa Mungu, hata mende wanaingia mbinguni, mende watu wa Mungu. Lakini Paulo hajasema mende, amesema nini? Mede. Sasa vitu kama hivi ukisema hutaki kuvijua, utakuta hivyo vitu hautafunuliwa vyote na Roho. Vitu vingine unatakiwa kujifunza. Paulo alihubiri kwenye kanisa moja, kwenye mji mmoja. Biblia inasema watu wa mji ule walikuwa wanasoma Biblia waone kwamba aliyowahubiria Paulo kweli yako kwenye maandiko. Ina maana walikuwa hodari wa maandiko. Sasa siku hizi watu wengi, hata wahubiri wengine, hata kuhubiri hahubiri kitu, atapigisha tu makelele na kupigisha watu pawa na nini na nini na nini, makelele yameisha. Lakini ukiuliza mtu amepata nini, kwa sababu mtu hakuwa na nini, na kina. Sasa kule kukosekana kwa kina kunatokana na kwamba wewe ule ufunuo haujaendana na neno ambalo umelijua kwa kina. Ndio shida ambayo inasumbua watu wa Mungu wengi. Kwa hiyo, na kwa sehemu ni uvivu ambao unakuwa ni namna ya kujificha kwenye ujinga wenu ili muwapotoshe watu, na watu wanaweza kuambiwa uongo wakauamini. Lakini tunaona neno la Mungu hata linasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Lakini kuna imani ambazo chanzo chake ni mbwembwe za mchungaji, ni ujanja wa mhubiri. Sasa zile imani haziwezi kusimama wakati majaribu yanapokuja. Lazima imani ijengwe juu ya msingi wa nini? Wa neno. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti ambayo ipo. Sasa mtu akipata labda mafunuo akaambiwa theolojia haifai, ni kama vile mtu anapata mafunuo anasema labda wanawake wasivae suruali. Neno hilo laweza kuwa sahihi hapa kwetu, lakini hebu niambie mtu ambaye yuko kule Urusi ya kaskazini, kwenye kama mji unaitwa Yakutia, ambako baridi inakuwa hasi chini ya sifuri. Kule hakujalishi we ni mwanamke au ni mwanamume, utatakiwa uvae suruali ya sufu, haijalishi. Sasa yule utamwambiaje sasa? Kwa mara nyingine ufunuo ule unafaa kwa mazingira yako wewe. Mungu anazungumza na wewe kwa ushuhuda wa mazingira yako, lakini kwa mazingira ya watu wengine labda sisi huku wanaume hatuvai kofia tukiingia kanisani, lakini kwenye mji kama huo ambako baridi imeshuka iko chini ya sifuri, kila mtu awe mwanaume au mwanamke analazimika kuvaa kofia ya sufu ajilinde na baridi.
Kwa ina maana uchanga wa kiroho unaweza ukachukua maono binafsi yanayokuhusu wewe ukajaribu kulazimisha kwa watu wengine. Nichukulie mathalani katika Agano la Kale, Nabii Yeremia anaambiwa na Bwana, wewe Yeremia hutaoa wala hutaingia kwenye nyumba ya matanga. Lakini kuna manabii wengine kama Isaya walioa na kuwa na wake. Sasa Yeremia ajaribu kulazimisha kwamba Bwana, nabii, mimi nimeambiwa na Mungu nabii hatakiwi kuoa. Kwa hiyo akimwona nabii mwingine amwambie na yeye asifanye nini? Asioe. Kumbe ule ufunuo ulikuwa rasmi kwa ajili yako wewe, unahusika na wito wako wewe binafsi, sio wa kulazimishia na watu wengine.
Mfano mtu anaweza akapata unabii sehemu fulani alafu akaja kuutoa na watu wengi wakaamini katika ule unabii hata kama ni wa kweli, sawa. Na wewe umetuelezea kabisa kwamba inawezekana kule Yakutia mtu asivae suruali kwa kupenda ama kwa kutokupenda, ila ni kutokana na mazingira. Sasa huyu anapata mwaliko wa kwenda Yakutia, anawakuta watu wamevaa vile. Kumekuwa na hii tabia ya watu kuamini katika unabii alafu kuchukua kuwahukumu watu wengine immediately.
Ndio.
Yani anataka mimi nikitoa unabii kwamba wanaume wote wanatakiwa wanyoe vipara. Kwa hiyo nikikuta mchungaji Kitua ana nywele namuona huyo ataenda kuzimu. Yani namwambia wewe utaenda kuzimu, ulitakiwa kunyoa nywele.
Ndio.
Uwasilishaji wa mafunuo unatakiwa kuwaje? Kwa sababu wewe ni mwadhiri na nafikiri utakuwa unaelewa vizuri, na Bwana amekutokea pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao mmepata mafunuo.
Ndio.
Uwasilishaji wa mafunuo ili kuwafikishia watu wengine kimazingira unatakiwa kuwaje?
Ndio. Ya, kama nilivyotangulia kusema kwamba unabii mara nyingine unabii nao uko sehemu mbili, kwa sababu mimi niliitwa katika huduma ya kinabii nikiwa mdogo sana. Si kwamba nimeanza, hata kabla watu hawajaanza kujiita manabii, Mungu alianza kusema na mimi na kunituma kusema na watu. Wale wanaofahamu, hata marafiki zangu niliokuwa nao nyumbani wanajua nilianza kufanya unabii nikiwa na umri mdogo kabisa. Kitu ambacho watu wengi wanakosea kufikiria kwamba unabii unaoupata ni wa aina moja. Hawafahamu kwamba unabii una ngazi zake. Kwa mfano, kuna aina ya kwanza ya unabii ambao ni unabii usiotegemea mwanadamu anafanya nini, yaani utatimia. Mungu amesema kitu fulani kitakuwa. Unabii wa aina hiyo kwa kawaida ni mchache. Sehemu ya pili ya unabii ni ule ambao unahusu binadamu atafanya nini au hatafanya nini. Wanasema Kiingereza conditional prophecy. Kwa mfano, wewe Mungu amesema anataka akubariki, labda atafanya kazi kubwa na wewe, lakini kuna masharti. Ili Mungu akubariki, lazima na wewe ufanye kitu fulani kwa ajili yake, ili ndipo ufanikiwe. Hautatokea ule unabii. Kwa mfano, kama wewe labda ulikuwa huna nauli, lakini Mungu amekutuma anasema uende Kongwa. Sasa Mungu anakuambia uende pale barabarani ukasimame pale Makole. Saa 3 uweko pale. Wewe unaenda saa 5. Je, ule unabii utatimia? Kwa sababu pengine Mungu alikuwa amemwandaa mtu ambaye angekupa lifti kwenye muda huo. Sasa maana yake kwa sababu hukwenda sawasawa na ule unabii, unabii wako hautatimia. Kwa hiyo unabii una viwango hivyo. Katika hiki kiwango cha pili ambacho tunakizungumzia, tutaona unabii wake mara nyingine hauwezi kwenda moja kwa moja. Nichukulie kwa mfano, wakati nabii Samueli anaambiwa akamtie mafuta Daudi, Samueli akamwambia Bwana, lakini Sauli akinisikia kwamba nimeenda kumtia mafuta mfalme mwingine ataniua.
Bwana akamwambia, wewe si una huduma nyingine ya ukuhani? Nenda kama kuhani, alafu hapo hapo neno utatamka. Kwa hiyo ina maana Samueli ang'ang'ana tu kwamba naenda tu kama nabii. Ndio maana Mungu alimpa nafasi nyingine. Mara nyingine unakuta mtu wa Mungu ana huduma zaidi ya moja. Huduma hii inawezekana kumfikia mtu mara moja, lakini mwingine unatakiwa upitie ile huduma nyingine ndio umfikishie ile huduma nyingine. Kwa hiyo manake Mungu hana yale yani watu wanafikiria kwamba Mungu anashughulika mpaka na vitu vidogo kabisa. Makosa hayo hata mimi na baadhi ya wenzangu tulipokuwa vijana tuliwahi kuyafanya. Kwa mfano, tulikuwa tunadhani yani sitaondoka humu ndani mpaka Mungu aniambie leo nivae nguo gani, nitoke nyumbani saa ngapi, namsikiliza Bwana anasema nitoke au nisitoke. Mungu hafanyi hivyo. Amempa mwanadamu sehemu kubwa ya uhuru, hawezi kuingilia kila kitu, labda kuweko na madhara fulani. Unakuta Mungu anakukataza usipite njia hii. Sasa hana maana kwamba kila utakapokuwa nakwenda akwambie upite njia, lazima akwambie upite njia ipi. Alikuwa anakuepusha kwa sababu pale kulikuwa na shida maalum. Jambo lingine, mambo mengi yanazungumzwa, lakini tunasahau kitu cha msingi. Siku zote unapotoa unabii, hakikisha unawasaidia watu kukishika kichwa. Kichwa ambacho ni Kristo. Unabii hauwezi kuwa zaidi ya Kristo. Wewe unaweza ukawa na unabii alafu unaenda kufanya ukatili wakati Kristo ametamka upendo. Kwa hiyo unakuta unabii wa aina hiyo kwa vyovyote vile utaleta shida. Kitu kingine, maneno mengine ya kinabii yanapokuja yanahusika na mtu huyo tu. Mathalani, nikiwa shule ya sekondari nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye yeye tulikuwa tunatumia vitabu na wahubiri wa Kimarekani wakati ule. Sasa moja ya kitabu alichosoma yule mhubiri alitoa ushuhuda jinsi ambavyo siku moja akiwa hana hela, akiwa anatembea mjini, akasikia Roho Mtakatifu anamwambia aingie kwenye hoteli. Alivyoingia kwenye hoteli akaambiwa aagize chakula. Akaagiza chakula, alafu akala. Alipokuwa umefika wakati wa kulipa, mtu aliyekuwa amekaa jirani naye akamwambia hapana, amjui kabisa, akamwambia hapana, acha tu mimi nitalipa. Kwa yule mtu akamlipia, akatoa ule ushuhuda. Yule rafiki yangu alifurahi sana alipopata ule ushuhuda, akasema kumbe inawezekana kula hotelini bila kuwa na hela. Kwa hiyo akaingia kwenye maombi, akafunga siku tatu. Siku ya nne alipomaliza akamchukua na rafiki yake, wakaenda kwenye hoteli. Akasema, rafiki yangu, agiza chochote unachotaka. Wakaagiza kuku, sijui mayai, yani walikula kwa fujo, wanasubiri Bwana atafanya nini, atatenda. Lakini akakuta watu wanaondoka. Namuona yule baba mwenye kitenge, mwenye suti atanilipia, akalipa za kwake akaondoka. Sijui yule mama mnene mwenye kitenge akalipa za kwake akaondoka. Wakabaki yeye na rafiki yake. Wenye hoteli wakawafuata kwa kabili, ninyi lipeni hela, muda umeshapita. Wanang'ang'aa. Mwisho wakawakamata wakawapeleka kuwapa adhabu ya kuosha vyombo mpaka usiku, kulipia hela yao. Sasa ule unabii ulikuwa unamhusu nani? Yule mtu mmoja. Kwa hiyo lazima tujiangalie kwamba usifanye makosa ya kujaribu kutaka unabii wako uwahusu watu wote, wakati Mungu anazungumza na wewe. Usilazimishe na watu wengine, utawaumiza. Kwa hiyo ule ni uchanga, kwamba watu wengi wanataka kwenda kwa kinabii lakini bado wana uchanga, wana utoto. Na hii inaleta madhara kwa wengi. Alafu manabii wengine wanafanya kosa lingine. Kuna mambo yanayofanyika leo, lakini si kwamba sasa umepata formula. Kama neno litanijilia mimi kwamba kuna mgonjwa hapa, huyu mgonjwa Bwana akasema nimpe maji anywe, niombe tu niseme kunywa maji haya kwa jina la Yesu uwe mzima. Yule mtu akachukua maji yale akanywa. Haina maana sasa kwamba nimepata formula, sasa kalete makatoni ya maji, jaza humu, wagonjwa wote wanywe. Yesu alipoponya mtu kipofu kwa kumwekea matope kwenye macho, Haikuwa sasa ni formula kwamba sasa kanuni ya kuponya vipofu wote ni kutengeneza matope na kuwajaza machoni. Ilikuwa ni kwa wakati ule. Kwa hiyo kosa ambalo wanalifanya watu kwenye unabii ni hilo. Mungu amekuonyesha kwamba leo huyu mpake mafuta. Hajamaanisha kwamba sasa kanunue mafuta huko jaza humu mapipa ya kuponyeshea watu. Yalikuwa ni kwa ajili ya mtu huyo kwa siku hiyo. Siku nyingine Roho Mtakatifu atakupa mbinu nyingine ya kufanya. Sijui kama hapo nimeeleweka.
Na tumeiona hiyo sana Profesa, kwamba kumekuwa na tuite ni dhana ambayo umegusia pia kwamba mtu mambo mengi aidha watu wengi wanakimbilia katika hiyo na wamekuwa wakikimbilia kwenye manabii walio wengi na kuongeza ile wimbi ni kama wao wenyewe wanawabusti wale manabii kuonekana wao ni bora, na umegusia kwamba unabii haufai kuwa mkubwa kuliko Kristo kama kichwa.
Ndio. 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 Wimbi wanaibusti, ndio. Ndio.
Sasa imekuwa imetokea hiyo kwamba nabii fulani ukienda kwake utapata gari, utapata nyumba, nabii fulani ukienda kwake utapata hiki, nabii fulani ukienda kwake watu wamejaa, miujiza inafanyika, mwisho wa siku mpaka wanaanza kufake miujiza, wanatafuta watu.
Ndio. Miujiza waigize
Hivi karibuni tulizungumza na mtu mmoja alitugusia mpaka yani nabii ana wafuasi wengi, lakini anaita, yani ni kitu cha kawaida tu ambacho mtu anaweza kutambua, lakini anaita kwamba kuna zindiko la Yesu Kristo, zindiko la Yesu Kristo.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Zindiko Yeah.
Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi vya namna hiyo. Wakati tunamalizia ili tuzungumzie pia kuhusiana na Zoe na nini ambacho ipo mle na kozi gani zinazopatikana.
Ndio. Ndio.
Tuna mtazamaji huyu anayesikiliza, pengine mwingine ni mara ya kwanza, mwingine pia ameathiriwa kwa namna moja au nyingine katika unabii.
Ndio.
Ni dalili zipi ama ishara zipi ambazo zitanifanya mimi kuamini huu ni unabii wangu, nabii anaposema, au hiki kinanigusa mimi?
Yeah. Nashukuru sana kwa swali hilo. Labda niseme kitu kimoja kwamba kwanza unabii ni roho ya kinabii. Yohana anasema ushuhuda wa Yesu ndio roho ya kinabii. Unabii una tofauti na uganga wa kienyeji. Uganga wa kienyeji unaweza kupandisha mashetani, ukayachezea alafu yakashuka yakaja. Lakini unabii, neno Biblia inasema liko karibu na wewe, karibu na kinywa chako. Mungu ndiye anaweka lile neno. Na lile neno linapowekwa linakuwa na uhai wa Yesu Kristo. Lina nguvu. Watu wengi wanasikia tu, na siku hizi watu wanaamini unabii. Nikikwambia wewe umevaa chupi ya bluu humo ndani, utaanza kusema oh, kabisa huyu ni Bwana. Lakini hujui kwamba hata waaguzi wanaweza kujua kwamba umevaa chupi ya rangi gani. Naona? Sasa kwa hiyo lile neno la kinabii ni kitu halisi ambacho kiko hai. Unapokwenda wewe unayesikiliza unabii na moyo wa imani, utakuta lile neno linagusa mpaka moyo wako wa ndani. Unagusa, kuna mguso kabisa ambao sio wa kawaida. Sasa watu hawaendi kwa ule mguso, wanaenda tu kwa kusikia kwamba mtu ametamka kitu fulani. Na mara nyingine mimi nimewahi, wakati mmoja nilikuwa nasafiri kwenda Kongo. Nilipofika Burundi nikakaribishwa na daktari mmoja mwanasiasa maarufu pale, na mke wake ni watu wameokoka. Kwa hiyo jioni ile walitukaribisha vizuri. Mimi nikapewa neno la kusema na mume yule mwanaume. Bwana kaniambia alikopitia na hali anayopitia mpaka sasa na Mungu anataka afanye nini. Nikasema naye. Nilipomaliza ule unabii, yule mama aliniita. Hakufurahi kwa kweli. Akasema, mtumishi wa Bwana, kwa nini umemtabiria mume wangu mimi hujanitabiria? Nataka na mimi unitabirie.
Nikasema mimi sina neno kwako, sijatumwa na Bwana kwa neno lako. Akasema haiwezekani, mimi ndio naishika hii nyumba unavyoniona hapa, ninamiliki, nina meli, ninamiliki, naenda Kigoma, inaenda Kivu, na biashara hizi. Huyu baba unamuona tu hapa yuko tu kama boya, mimi ndio hasa natakiwa kupata unabii. Nikamwambia mama, naomba unisamehe, sina neno la Bwana kwa ajili yako. Kwa hiyo unakuta nabii wa kweli haamui yeye kwamba kila mtu anayekuja. Ndio maana unaweza kukuta mara nyingine Bwana anakupa ufunuo kwa ajili ya huyu, mwingine tu anasema muombee tu, usiseme kitu, hivyo hivyo. Lakini watu wanajaribu kuweka kitu kwa watu wote. Kwa hiyo sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo sasa ule mguso wa uzima, Yesu akasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Watu watafute ule mguso. Halafu watakapoguswa na ule mguso wa roho watajua hiki kitu ni Mungu amesema au la. Na pia ni malizie kidogo hapo kwamba watu wengi wanadhani unabii, kila nabii anatakiwa kutenda miujiza. Kila nabii anatakiwa kutufunulia kitu ambacho Mungu anataka tujue. Sio manabii wote hata katika Agano la Kale walikuwa wanatenda miujiza. Watu wakasema habari za Yohana Mbatizaji kwamba Yohana hakufanya ishara hata moja, lakini yote aliyosema kuhusu Kristo yalikuwa ni nini? Ni kweli. Sasa asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba nabii ndio anaponya, ndio analeta magari, analeta nini, lakini unabii sio kuleta magari wala kuponya watu. Hiyo ni sehemu ya nyongeza kwa baadhi ya manabii. Manabii wengine waseme tu Mungu anataka watu wajue nini. Najua hiyo haiwezi kuvutia watu sana. Na ndio maana unakuta watu wanataka nani atatamka kwamba mtumishi wa Mungu, naona gorofa lako linaota. Huyo watu watamkimbilia. Lakini anayesema kwamba wewe Bwana anasema uache dhambi fulani na fulani, watu hawatataka. Na watu wanataka unabii ambao ni kama unacheza, unabeti. Siku hizi mnaita kubeti. Yaani kucheza bahati nasibu, kwamba wewe unatajirika bila kazi yoyote ile. Lakini Biblia haituambii kwamba imani ni kazi nyepesi. Yuda sura ya 1 mstari wa 3, muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kumbe imani ni kitu cha kufanya nini? Cha kushindania.
Natamani tujue kuhusiana na Zoe.
Ndiyo.
Chuo hiki kina muda gani sasa na kina kozi zipi hapo chuoni na watu gani ambao wanasoma hapo?
Ndiyo.
Lakini kabla hujanijibu hilo, naomba niulize tu swala moja kwamba je, hivi ni watu wote ambao wakisoma theolojia ni lazima wawe wachungaji?
Aha. Tunaposoma neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso kwamba alipopaa juu aliteka mateka akawagawia wanadamu vipawa, akatoa wengine kwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Nataka niseme hivi kwamba huduma zinatoka juu. Hakuna chuo kinachosomesha uchungaji wala utume wala unabii. Huwezi kusomea unabii, huwezi kusomea uinjilisti, huwezi kusomea uchungaji. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tumeona kwamba hizi kazi za vipawa vya huduma Yesu anaweka ndani ya watu. Kwa hiyo kazi ya chuo sio kuweka hizo kazi ndani yako, ni kukusaidia kuboresha kipawa chako kiweze kufanya kazi vizuri zaidi, ni kukusaidia ujue neno. Kwa hiyo sio kila mtu. Mathalani kwenye chuo chetu tumekuwa na wanafunzi hata wengine ambao ni wafanyakazi wa serikali, wamesoma kwenye kile chuo, wanaendelea na kazi zao na ajira zao, kwa sababu sisi hatugawi huduma. Anayegawa huduma ni Bwana Yesu peke yake. Sijui kama hapo nimeeleweka.
Muda gani sasa Zoe?
Zoe ilianza mwaka wa 2009. Kwa hiyo kuanzia hapo tulianza na kozi chache kama nilivyosema. Tulianza kama kitu kirahisi tu kidogo tu. Lakini ilipofika 2013 tuliweza kufanikiwa kuwa na jengo letu, darasa moja lilianza pale na tukaendelea kukiendeleza mpaka leo. Mfumo wa kozi zetu unakazia sana neno la ufunuo. Neno ambalo linamjenga mtu ili aweze kuwa Mkristo bora, hata akiwa mtumishi pia awe mtumishi bora. Mara nyingine tumefundisha watu ambao kama nilivyosema hawana hizi ajira rasmi, yani hawaingii kwenye huduma rasmi kwamba wanaacha kazi wanaenda kuwa wachungaji. Unakuta wengine wanahitaji kuwa washauri wazuri. Wanahitaji kuwa wafanyabiashara wa Kikristo wazuri. Je, Biblia inasema nini juu ya mfanyabiashara wa Kikristo? Inasema nini juu ya huduma ya ushauri? Inasema nini? Hizi huduma zote hizi unakuta hazidai kwamba mtu aende akawe mchungaji. Wengine mathalan, nilikuwa na mwanafunzi mmoja, yeye alikuwa ni mtu mwenye cheo tu serikalini. Alipokuja akataka sana kujifunza kozi ya uongozi wa Kikristo. Aliniambia kitu kimoja, akasema, pamoja na kwamba nimesoma vyuo vingi vya duniani, lakini sikuwahi kuuelewa uongozi kama nilivyoelewa sasa. Kwa hiyo unakuta kozi zetu, kwanza kuna kozi ambayo inashughulika zaidi na kuijua Biblia kama Biblia. Kozi ile mtu anatakiwa kulijua neno, asili yake, jinsi lilivyoandikwa, namna ya kutafsiri neno kwa usahihi. Unaona kuna vitu vya kiutamaduni ndani ya Biblia. Kuna vitu vingine ni utamaduni. Mungu hasemi na watu hewani, anatumia utamaduni wao, anatumia lugha zao.
Kwenye utamaduni hapo pia Profesa, kuna maswali mengi sana.
Ndio.
Unajua kuna wakati ambapo mtu anapookoka wanauona utamaduni kama ni kitu cha kimizimu, yani ile asili watu wengi huwa wanakataa.
Ndio.
Kuna nyakati nyingine ambazo watu wanaambiwa waombe kwa ajili ya kukataa asili zao. Sasa hapo pia kuna mambo mengi sana ambayo ukizungumzia utamaduni kibiblia
Aha. Nashukuru sana. Utamaduni, kwa bahati mbaya, watu wengi wana ufahamu finyu kama utamaduni.
wanaochukulia
Wanadhani labda utamaduni ni kucheza tu ngoma za Kiafrika, ni kuabudu mizimu, kwenda makaburini.
kwenda makaburini.
Hiyo ni sehemu ndogo ya utamaduni. Lugha ni utamaduni, elimu ya watu wanavyoifanya ni utamaduni, mavazi yao ni utamaduni, sanaa zao ni utamaduni.
Sasa ukikuta mtu ana kwenye mavazi ya kitamaduni na ameokoka, imekuwa ni changamoto. Yaani huwezi kukuta hata kuna baadhi ya makanisa wamekuwa wakifanya labda Jumapili moja inakuwa ya kitamaduni, watu wanawaona ni watu ambao ni waabudu sanamu.
Tunaweza kusema hivi, vitu vingi watu wako huru, wanaweza kula wanachotaka na namna wanaotaka kula. Unajua, ukiweka sheria, hakuna ambaye amewahi kumpendeza Mungu kwa sheria, ila tunaishi kwa hekima na kiasi ambacho Roho Mtakatifu anatuongoza. Kwa hiyo unakuta Injili inapokuja inakuja kuponya mpaka utamaduni wa watu. Hakuna dunia ambayo watu, jamii ya watu haiwezi kuwa na utamaduni. Maana yake mimi na wewe hapa kama tusingekuwa na utamaduni wa lugha, tusingekuwa tunawasiliana. Naona? Na tunaona tafsiri zingine za maandiko, hata kuna vitu kwa mfano huwezi kuelewa kwenye Biblia usipojua utamaduni wa Wayahudi. Nichukulie mathalani, nilikuwa nikijiuliza sana zamani kwamba Yesu akasema mtu pepo anapomtoka mtu hapiti mahali pasipokuwa na maji. Anapita mahali pasipokuwa na nini? Na maji. Sasa nikajiuliza kwa nini Yesu alikuwa anasema neno hili?
Kumbe Wayahudi na wenyewe walikuwaga na elimu ya kutoa, ya kupunga pepo, na walikuwa wanaamini wale wapunga pepo kwamba pepo ili ukitaka kumtoa wanaweka bakuli la maji pale, ukishamtoa anapita anapindua ile bakuli la maji, watu wanaamini kwamba pepo amemtoka. Kwa hiyo baada ya kuelewa hiyo, nikaona kwa nini Yesu alisema hivi.
Kwa ndani ya Biblia kuna tamaduni.
Kuna tamaduni, kuna lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiyunani. Mathalani nilikuwa nasema hapa juzi kwamba kuna tofauti kati ya mtoto na mwana katika lugha ya Kiyunani, lakini sisi huwa tunachanganya yote. Kumbe ni kwa sababu hatujui lugha ile ina maana gani.
Sawa. Kwa hiyo hayo yote tunayakuta mle ndani ya chuo,
Mle utayakuta ndani. Na tunasema katika chuo chetu tuliona kwamba tuguse maeneo mengi ya maisha ya kiroho ya watu. Kwa hiyo unakuta kuna masomo yanatolewa kuhusu uongozi wa Kikristo. Tumeona matatizo makubwa sana, kukosekana kwa uongozi makini wa Kikristo kumeleta madhara ndani ya kanisa na hata katika maisha ya watu wa Mungu. Tuna ushauri, somo la ushauri wa Kikristo. Watu wengi wanahangaika, wana mikanganyo ya nafsi, wana mashinikizo, wana matatizo mengi. Je, wanaenda wapi? Neno la Mungu linasemaje juu ya kuwasaidia watu wa namna hii? Tuna somo linahusu uinjilisti na utume. Tunahitaji kupeleka injili sehemu mbalimbali. Je, watu, nichukue mathalan, ni mtazamo wa watu wengi kushikilia mifumo ya kijadi ya zamani ya kupeleka injili, ambayo lazima upeleke mtu, umbebe mtu huyu kabisa, umlipie na nauli aende huko Msumbiji akahubiri injili. Mungu ametuletea elimu ya kisasa, tunaona media iko pale, mitandao ya kijamii, tunaweza kuwasiliana na watu wa mataifa ya mbali. Je, kwa ulimwengu wa sasa twawezaje kutumia mbinu hizi kuwafikia watu? Unaona, hivi vitu unaweza ukavipuuza, lakini kwa hakika vijana wa sasa hivi wengi unawapata wapi? Wako kwenye nini?
Kwenye mitandao.
Kwenye mitandao. Kule ndio vijiwe vyao. Sasa kanisa halitakiwi kubaki gizani kusema tu sisi ni wa kiroho tunashika Biblia tu. Ile mitandao ni chombo. Hakuna Biblia ilipoagiza kwamba watu wamwabudu Mungu kwenye majengo ama wakae kwenye viti, lakini wote tunaona faida ya kuwa na majengo na kuwa na viti. Tuna somo lingine ambalo tumelianzisha, lilikuwa halipo, linaitwa ni masomo yanahusu unabii. Tumeona pia kwamba kwa sehemu kubwa kuna ujinga mkubwa wa watu kutokuelewa huduma ya kinabii, kwa sababu hakuna ambaye amejaribu kuwaeleza watu wakaelewa kwa kina unabii ulivyo, asili yake, utendaji wake, kukua kwake, mpaka mtu aweze kufika kwenye huduma fulani. Kwa hiyo ni baadhi ya masomo ambayo tumekuwa nayo, na mengine kadiri Roho Mtakatifu anavyotuongoza tutazidi kuyaongeza.
Sawa. Amen. Kwa wakati huu Profesa, ni kushukuru kwa muda huu, lakini kama tutapata nafasi nyingine ama wasaa pia tutapata mwendelezo wa kutosha, maana tumegusia gusia tu baadhi ya vitu.
Ndiyo. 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 Sawa sawa.
Natamani kujua kuhusiana na tamaduni pia, hii pia kulijua kwa undani na kuzijua pia tamaduni za kibiblia kwa undani.
Sawa sawa. Tamaduni, sawa.
Tutapata muda wa kuja kuzungumza na kuelewa mtu ambaye amekufuatilia sasa na anahitaji kuwasiliana na wewe na kupata mambo mengi, pengine wana maswali na namna gani ya kufika na namna gani ya kuweza kuingia ama kujoin kwenye Zoe, kupata hata maarifa mawili matatu na vitu gani, ama mwingine yuko Mlandizi anahitaji kufika kwenye ibada na taratibu zote, unaweza kutupatia namba za rununu, namba za simu ili tuweze kufahamu.
Ndiyo. Maarifa, Sawa sawa, ndiyo. Ya namba zetu za simu anaweza akatumia, tuna namba ya Halotel 0621 667 801. Narudia 0621 667 801. Namba ya pili anaweza kuitumia ni ya Tigo 0713 408865. Nitarudia, namba ya Tigo ni 0713 408865. Nashukuru, asante.
Tukushukuru kwa muda wako, lakini pia amen, tuombe sasa kwa ajili ya kuahirisha kipindi chetu.
Amin. Mungu akubariki. Amin, asante sana. Amin, amin, amina. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo tumesema na watu wako na kueleza habari ya ushuhuda. Bwana, asante kwa mwito wako mkuu. Naomba mbariki kila aliyesikia, wabariki watendakazi wa Promover TV. Baba, bariki kanisa lako na kuwaponya na kila udanganyifu ulioko duniani. Mungu wa mbinguni, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba haya, amen. Amen.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, ni muda ambao tumekuwa nao wa kutosha kabisa, lakini kama una maswali, una maoni, una jambo lolote lile, basi namba zetu za rununu zinaanza mwanzo wa video na mwisho pia wa video. Lakini kingine pia, mtumishi hapa ametoa mawasiliano yake, kama utahitaji kuwa na maswali na unahitaji kupata ufafanuzi mbalimbali, basi unaweza kuwasiliana naye na unaweza kujua. Lakini leo tumefika tamati hapa kwenye wito siku ya leo tukiwa na mtumishi wa Mungu Profesa John Mwakilema ambaye yeye ni mwadhiri pale chuo cha Zoe Institute of Apostolic Testimony, lakini pia ni mtumishi wa Mungu wa kanisa ama huduma ya neno la kinabii, The Word of Prophets Ministry, ambayo iko pale Mlandizi Kibaha. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana naye kwa mawasiliano aliyotoa na kuweza kufahamu mambo mengi mengi. Endelea kuifuatilia Promover TV. Shalom shalom. Mimi naitwa Eric Audax. Umebarikiwa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.